Hello, habari zenu. Leo tuzungumzie kuhusiana na ishara hatari ambazo ukizihisi katika namna fulani ama ukiona kuna namna fulani unakuwa unapewa taarifa fulani katika ulimwengu wa kiroho. Kama ambavyo huwa nasema kila wakati, sisi tuko katika pande mbili. Kwa hiyo usije ukajisahau sana ukajiona kwamba wewe uko katika mwili tu, uko katika pande mbili, katika ulimwengu wa kiroho, lakini pia uko ama tuseme uko katika upande ambao unaonekana, lakini pia uko katika upande unaoonekana. Kwa hiyo inatakiwa kuvijua hivyo vitu, na usipofuatilia kitu kimoja kati ya hivyo vitu, lazima kuna namna fulani mambo yako hayataenda sawa. Kwa hiyo ukubali ukatae, lazima ujue kwamba uko katika pande mbili. Wewe sio mwili tu, bali kuna namna fulani uko katika ulimwengu wa kiroho. Kwa wewe ambaye unaanza kunitembelea leo, ni mara yako ya kwanza, niseme karibu sana, lakini hapa tunajifunza mambo mbalimbali. Chochote kile ambacho nitaona kitakusaidia wewe kwa namna moja ama nyingine, basi nitakuletea hapa. Kwa hiyo tegemea kupata mambo mazuri kutoka hapa, lakini mara nyingi sana tunazungumzia masuala ya ulimwengu wa kiroho, lakini pia kutumia vitu ambavyo vimetuzunguka kutatua changamoto zetu za nyumbani. Kuna upande wa ulimwengu wa kiroho, lakini pia kwa upande wa ulimwengu wa kimwili. Kwenye masuala ya upande wa ulimwengu wa kiroho na kimwili, kuna namna fulani watu wengine wao wanakinzana baadhi ya vitu fulani. Kwa hiyo kama kuna namna yote ambayo unaona kwamba mafunzo ambayo nitatoa kwenye masuala ya ulimwengu wa kiroho, kimwili yanakinzana wewe na imani yako ama na chimbuko la uzao wako, ama kuna mtu fulani hapendi labda utumie hayo mafunzo, basi tafadhali unaweza ukaskip kabisa hii video ukaenda kusikiliza video zingine, kwa sababu kuna namna fulani ukifanya vile ambavyo nimeelekeza, kuna namna fulani unaweza kupata matatizo makubwa, kwa sababu ndani yako una hofu. Ili nimekuwa nikilisema kila wakati. Kwa hiyo kama wewe mgeni, jitahidi kufanya vitu kwa furaha na amani, na uone kwamba humkosei mtu wala hujikosei wewe wala humkosei aliyekuumba, kwa sababu vyote ambavyo vimekuzunguka vimeumbwa na yule aliyekuumba. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, hakuna kitu kilichojiumba, vimeumbwa na yule ambaye wewe amekuumba. Kwa hiyo sidhani kama unapovitumia unakuwa unamkosea mtu ama unajikosea wewe ama unamkosea yule aliyekuumba. Hapana. Kwa hiyo inatakiwa uzingatie hilo kabla hujaanza kufuatilia masomo yangu ama madarasa yangu, okay? Sasa nitaenda moja kwa moja kwenye upande wa ishara. Kwanza tujifunze kwamba upande wa ishara, ishara zinatoka katika pande tatu. Yani zinatoka katika pande tatu. Kuna upande wa malaika walinzi kama ambavyo huwa mnajua katika vitabu mbalimbali labda ambavyo mnafundishwa katika imani zenu, lakini pia kuna kitu kingine, kuna upande wa mizimu. Tukisema mizimu ni wale watu ambao tayari walisha fariki, ina maana nafsi zao bado zinakuwa katika maisha yetu, kwa sababu sisi na wao ni damu moja. Kwa hiyo kuna namna fulani pia taarifa zinaweza zikatoka huko, lakini pia zinaweza zikatoka katika viumbe mbalimbali ambao wanapenda kusaidia watu, yani ama wale viumbe ambao wanaambatana na wewe, tuseme kinyota hivyo, naweza nikasema hivyo. Kuna upande wa mizimu utalindwa kote, kwa upande wa baba, lakini pia upande wa mama. Kwa hiyo mara nyingi sana huwa inakuwa hivyo. Hiyo huwa inatokea wanatoa ishara mbalimbali. Inawezekana kabisa kwamba ukapata ishara mbalimbali. Kwa mfano, wakati mwingine unaweza ukawa umekaa sehemu, labda hiyo sehemu umekaa na watu fulani, kuna namna fulani ukaona unasisimka sana mwili wako, na kuna wakati fulani unakuwa unahisi kama yani kuna namna fulani amani inapotea na hauelewi ni nini kinasababisha amani itokee. Hebu tazama kulia na kushoto, mbele nyuma, umekaa na watu gani? Ama wakati mwingine focus macho yako kuangalia mbele sana, mita kadhaa kuangalia kabisa kwamba mbele yako kuna nini kinakuja. Angalia kushoto, kulia, lakini pia geuka nyuma uangalie kuna nini ambacho kipo. Ama wakati mwingine unaweza ukaangalia na chini pia, ukaangalia juu hivyo, kulia kushoto, lakini pia ukatazama kulia kushoto sehemu ambayo umekaa. Unaweza ukaona kuna vitu, pengine unaweza ukaona kuna labda mdudu hatari, unaweza ukaona labda kuna mnyama hatari, unaweza ukaona kuna mtu hatari yote amekaa katika hayo mazingira. Lakini kuna ishara fulani ambayo pia nayo ukiona, ukihisi ama kuna namna fulani ikitokea. Kwa mfano, kuna namna fulani unakuwa unasikia kama kuna sauti ambazo zinakusemesha sana, yani kwenye masikio yote, kulia na kushoto, yani inakuwa kama ni kengele, na wakati mwingine unasikia kama kuna uvumi, yani kuna upepo mkali sana ambao unakuwa katika masikio yote. Pia angalizo, angalia mahala ambapo umekaa. Hivyo hivyo kama ambavyo mwanzo, angalia hayo mazingira ambayo umekaa. Na pia ukiziona hizo ishara, Inatakiwa uwe makini sana. Ehe, kuna hii nyingine labda umekutana na mtu ama umekaa na mtu fulani unazungumza naye kuhusiana na jambo fulani. Wakati mwingine inaweza ikawa labda kuna kupanga biashara, wakati mwingine inawezekana labda ikawa ni mtu ambaye labda mnataka kuanza mahusiano fulani, lakini unakuta kila namna fulani unapokuwa naye kuna namna labda kama ulivaa saa inaweza ikafunguka yenyewe ikaanguka, ama kama ni mkufu wakati mwingine unaweza ukashangaa umefunguka umeanguka, ama kuna namna yote unawezekana ukawa umeshika kitu kinaanguka. Na hii si mara moja, unakuta kuna namna fulani huwa inajitokeza mara nyingi nyingi. Sasa huyo mtu kuna namna fulani unakuwa unapewa taarifa, huyo mtu inatakiwa uwe naye makini. Kuna namna fulani anakudanganya, ama kuna namna fulani pia kuna vitu ambavyo haviendi sawa. Ama kuna wakati mwingine pia hata katika mazingira ambayo unaishi, labda ni nyumbani, sehemu yako labda ya ofisi, kuna namna fulani pia unaweza ukapata hizi ishara kwamba kuna namna fulani unakuwa unahisi kama haupo sehemu salama, yani ni chumba chako, ni kwako, hivyo unaona kabisa kwamba kuna namna fulani unahisi sio sehemu salama. Kuna ishara unapewa kwamba hapo kuna namna fulani, kuna nafsi ambazo si nzuri katika hiyo sehemu yako, ama kuna ishara fulani unakuwa unapewa kwamba kuna viumbe ambao si wazuri wameingia katika eneo lako. Kwa hiyo kuna namna fulani natakiwa pia utakasa ama ufanye kitu chochote kulingana na imani yako sasa, ili kuondokana na hiyo hali ama hiyo changamoto. Lakini hii wakati mwingine huwa inaletaga pia habari fulani ambazo ni mbaya pia. Inawezekana ukawa umejisikia hiyo hali, kwa hiyo kuna namna fulani pia unaweza kupata habari sio nzuri. Wakati mwingine inatokea hivyo. Kwa hiyo ukijaribu kuweka mazingira yako sawa, lakini bado ukaona nyumbani kwako ama sehemu yako ya biashara hivyo inakuwa hivyo, basi unaweza ukafanya kila kitu lakini bado hiyo hali ikawepo, basi tegemea kupokea habari ambayo sio nzuri. Lakini kama kutoka kina kitu kibaya, ukifanya vitu namna fulani ya kuweza kuclear nyumba yako ama kujisafisha pia na wewe mwenyewe, kuna namna fulani utaiona hali imetoweka. Ina maana ulikuwa unapewa taarifa hayo mazingira kuna kitu kibaya ambacho kimeingia katika hiyo sehemu, katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo inatakiwa ujue hilo, ama pia inatakiwa utambue hilo. Lakini kuna wakati mwingine kuna upande labda wa kazi, ofisi, inawezekana kabisa kwamba wakati mwingine kuna mtu ambaye si mzuri anakuja kwa wakati huo. Kwa hiyo hebu iangalie hali yako hiyo, jinsi ambavyo inakuja, alafu pia muangalie huyo mtu ambaye anakuja katika ofisi yako anakuaje, yani yukoje, tuseme, jaribu kumfuatilia ama kuna vitu gani anakuja kukuambia. Kwa hiyo kama kuna vitu fulani atakuwa anakuambia, inatakiwa uwe makini sana pindi ambapo anakuja. Pengine inawezekana ulipewa taarifa kuhusiana na huyo mtu, lakini kuna ishara nyingine ambayo sio nzuri. Mtu anaweza akawa anakuja kukuletea kitu ama anasema labda amekuletea zawadi, ama kuna anakuja kununua kitu chochote kwenye biashara yako, lakini kuna namna fulani unamuona mikono yake inasheki, lakini pia hawezi kunyosha mkono ukanyoka, labda akawa na fulana tabasamu anapokupa, yani kuwa huru, yani kuwa na ule mwili huru. Ukiona kuna namna fulani anasheka, anafanya nini, kuna namna fulani hiyo pesa inaweza ikawa sio nzuri, inaweza ikawa sio ni pesa ya chuma ulete, lakini wakati mwingine inawezekana si mtu mzuri ambaye anakuwazia mazuri, pengine inawezekana labda alikuja tu kwa ajili ya kuchunguza na nini na kadhalika, ama kuna kitu fulani anakiandaa kwako. Kwa hiyo hivyo vitu pia inatakiwa kuzingatia. Lakini kuna namna fulani wakati unapokuwa unazungumza na mtu ama unaongea na mtu, iwe kawaida, amekuja ana kwa ana, amekuface ama anakupigia simu, ni mteja, ama mtu unatoa huduma yote unaongea naye, lakini mara ghafla ukahisi kama moyo unalipuka, unaenda mbio, mtu humjui wala humfahamu. Ama inawezekana wakati mwingine hata huyo mtu pia unaweza ukawa unamjua, lakini kuna namna fulani wakati unaongea naye unaona kuna namna fulani unalipuka moyo, ama kuna namna fulani unajisikia vibaya pindi unapokuwa unaongea naye. Kwa hiyo pia tambua huyo mtu si mzuri. Mtu yote mzuri unapokutana naye, haijalishi iwe ni mara ya kwanza ama mmezoeana, mara nyingi unakuwa na utulivu wa kawaida tu. Kwa hiyo hata kwenye masuala ya mahusiano, kwa mfano, kama we ni mwanaume ama mwanamke ukakutana na mwanamke ama mwanaume alafu ukajisikia yani kama vile yani umempenda ghafla, yani kiasi kwamba mpaka unachanganyikiwa akili, hapo kuna tatizo. Hayo sio mapenzi. Kuna namna fulani uweze ukajua labda mwilini mwake ana kiumbe fulani ambaye labda amepelekea wewe ujisikie hivyo, lakini wakati mwingine inaweza ikawa pia kuna namna fulani ya kujiboost. Kwa hiyo kuna wengi yamewatokea mambo ya maajabu, wamejikuta Wamebeba mimba, wamejikuta wamewapa wanawake mimba, wamejikuta wameoa, wameolewa bila wao wenyewe kuelewa ni nini kimetokea. Kuna watu walijikuta wako kwenye ndoa na ukiwauliza ulifikaje, anakuambia mimi mwenyewe sielewi, yaani shtuka hivi ilikuwaje mimi niliolewa na huyu mtu. Kwa hiyo vitu kama hivyo huwa vinatokea sana, kwa sababu watu wengi huwa hawajui ni nini ambacho kinakuwa kinaendelea. Hakuna mahusiano yoyote ya wewe kulipuka moyo ama kupasuka moyo kwa binadamu mwenzako ama kwa mnyama yoyote yule. Kwa hiyo kuna namna fulani hapo hali haijakaa sawa, kuna namna fulani vitu havijakaa sawa. Kwa hiyo inatakiwa ujue kabisa kwamba hizo dalili kwamba sio nzuri. Lakini wakati mwingine unaweza ukawa unataka kwenda kupika, hasa kwa watoto wa kike, hata wa kiume ikatokea mara umemwaga chumvi ghafla, hapo kuna namna fulani kuna hatari. Kuna wakati mwingine unaweza ukawa nyumbani umeshika kitu fulani, labda kitu chochote kikaanguka kwa kishindo, na sana sana huwa inakuwa ni glass, inaweza ikawa picha ambayo ni flame, ama ikaanguka yenyewe mara ghafla, afu kuna namna fulani ukapata idea, yani ukapata kama message fulani kwamba okay, jina fulani. Kwa hiyo inawezekana kabisa huyo mtu akawa na tatizo fulani ama changamoto fulani, unaweza kumpigia. Kuna ishara nyingi sana ambazo zinaashiria hatari, lakini kwa wewe ambaye unataka kusafiri, kuna hiki ambacho pia kinaweza kukutokea. Okay, kwa wewe ambaye unataka kwenda sehemu yoyote ikitokea ukateleza ghafla, yani ukateleza ukaanguka, labda ni bafuni ama ikawa chooni na hakuna mazingira yoyote ambayo yanaonyesha utelezi. Kwa hiyo wewe pia jua kuna hatari sehemu unayoenda ama unakoenda, unaweza ukapata ajali ama unaweza ukapoteza vitu vyako vyote vya thamani. Lakini kuna namna fulani unataka kusafiri, wewe unasafiri, hunaga matatizo ya mshtuko wa tumbo. Achana na wale ambao wanakuaga na matatizo ya mshtuko wa tumbo, lakini wewe mara ghafla ukapata huo mshtuko wa tumbo, ukaanza kuharisha, unajisikia vibaya, basi jua kabisa kwamba kuna hatari, yani unakoenda kuna hatari. Kwa hiyo pia unaweza ukasitisha, ama wakati mwingine unaweza ukawa unaondoka katika kwenda kwenye, yani unataka kwenda kwenye safari yako, umefika njiani ukateleza ukaanguka, hiyo safari sio nzuri, inaweza kukuletea matatizo makubwa sana. Kwa hiyo kama haina ulazima, unaweza ukailisha na ukapanga siku nyingine ama ukapanga wakati mwingine. Kuna mengi yanaweza kutokea, inawezekana usifanikishe kwa siku hiyo. Kwa hiyo pia inatakiwa ujifunze pia siku nzuri. Kuna siku nzuri kwa kila mtu kupitia nyota yake, kuna siku nzuri kwa kila mtu, lakini pia kuna siku nzuri kwa kila mtu, na pia inatakiwa kujifunza pia kuna masaa mazuri katika kufanya vitu mbalimbali. Kwa hiyo inatakiwa hilo swala kila mtu aweze kulijua ama kulifahamu kupitia yeye nyota yake. Kwa hiyo nimeshazungumzia kuhusiana na ishara nyingi sana. Kama kuna namna fulani utakuwa labda una swali lolote ama kuna ishara zingine unaweza zijua, kuna ishara zingine unazijua, unaweza kaandika hapo chini ya comment, unaweza ukatuandikia ili watu wengine pia waweze kunufaika kujua mambo mbalimbali. Lakini pia kama utakuwa umependa hili darasa, unaweza ukatuachia comment hapo chini, lakini pia unaweza ukashare kwa watu wengine ambao unatamani waweze kujifunza maana ya ishara mbalimbali. Kwa leo mimi naishia hapa, tuonane wakati mwingine nikijaliwa, nitawaletea ishara nzuri. Ni ishara gani ambazo ukiziona zinakupa taarifa nzuri kwenye maisha yako.